Siku moja unapata journalist tu mmoja anaenda pale Uhuru Highway. Nchi inaendelea namna gani? Wewe ofisa, nchi inaendelea namna gani? Sisi wanyonge ndio tunaonea. Angalia wabunge vile anaiba. Sasa nijaribu kuitia hii personal mie uone vile nakuja kuchukulia hapa. Aende kwa raia personal. Hebu leta 50 niwaoneshe.
Yes, sisi wametokea.
Wametokea.
Unajua tena
Mtoe noma.
jua imewaka, you guy ameshinda hapo na gumboot na nini. Familia haina hii, haina ile, haina nini.
Kitu lakini unibambaga nao makara wa corruption ni inakuonyeshaga vile like there's a very thin line between karao na raiyaa.
Mm. Mm.
'Cause sisi unajua karao akikuhepesha unakimbiaga, alafu akikushika unaweza try kupiga nduru hivi ndio at least maybe crowd ikuokoe.
Mm.
How do the same thing jo. Karao anashika kwa niko like sasa unajua unamuuliza sasa wewe mwenyewe ukipiga nduru ya usalama sisi tufanye nini?
Mm.
Zile, oh, oh.
Alafu kuna ile moja ile waga ni sad sana
Mm.
Mm.
cause every time I look at women I see the mother figure, eh? Me, I'm one of those dudes wale usigi the mother figure.
Mm.
So nakumbukaga huu kuna huu kamadha kakarao jo, unajua kasha kujiona raiyaa za EACC, kakatrai kuhepa jo, kalitrai kuhepa, alafu hiyo place ilikuwa niko unateremka alafu
Mm. Mm.
Mm.
unapanda juu, kakipanda juu jo kashaanguka jo, kako alafu kanalia uwe, kana zile zinakashika jo,
Eh.
Yeah.
zinakarusha, where are you taking me, mnanipeleka wapi?
Yeah, nakakumbuka.
Kanarushwa hapo nyuma, kanarusha huko nyuma na nini. So inakuwaga jo ni serious jo.
Yeah.
Mm.
Yeah jo. So you guy makarao una feel saizi una feel aje?
Mm. Mm.
Unajua wewe ni wakuwaga like our vile tulikuita the ghetto resident expert, that means also the crime expert.
Mm.
Yeah. So unafeel wanafilaje saizi?
Mi naona wanafeel vibaya. You guys wanafeel vibaya sana. Sababu every time Kenya watu wanaongea about corruption, inakuwaga ni traffic police. Hata si police wote.
Yeah, yenyewe. Yeah.
Inakuwaga tu ni traffic police. So hizo raia waga zimekula moto. Because ukiangalia kama sahii country mzima si unaona kuna mascandal, sijui kuna oil scandal, kuna scandal sijui ya mahao nini vitu mob. But wale watu wametargetiwa kufight corruption ni hizi raiyaa. Na waga zinachukua labda kaso ama kachwani. So niko sure wamekula moto.
Yeah.
Niko sure ukibonga na karao mmoja, karao tu wa traffic, muulize mzee, unafikiria namna gani vile mnapelekwa?
'Cause
Ah, hiyo ni kutuonea, hiyo ni kutuonea. Kwani hiyo siku yote hii leo ndio wamejua tunachukua 100?
Mm.
Mtu anaenda kuiba oil scandal anaachwa namna hiyo. Mimi nataka kuchukua 50 nikunywe soda, hata tunaitanga chai. Hatuiti corruption, tunaita chai. Mtu akiona umekaa kwa chua anawaambia utakunywa chai. Sio corruption, ni chai ndio wanatupa. Sasa unakuja ukimbizwa ni kama wewe ni mwizi ya kuku. Na sisi nimekimbizwa hapa, nimekimbia. Niliona kamera imetokea.
Yeah.
Hizo raiyaa zikiona kamera waga zinaanza tu take.
Yeah, sitakagi hiyo story.
Ukitaka kushtua
Ni lights, camera, action.
Yes. Yeah. Action.
Kama unafanya job ya mapranks na unataka kupata pranks kali, tokea tu na kamera. Yo, you guy umekuja kuwa umekimbia.
Kama unasema wewe.
Yeah, mbele makarao. Hey, guy, lakini wanaweza kutandika wakijua ni prank.
Ah.
You guy.
Inaweza kuwa delete footage. Yeah.
Na una make sure umehepa you guy. Out of kwa ile ngambo ingine.
Wameenda.
Yeah.
And then unawafuata.
Mm.
So nasema nini? La kamera kwa karao ni kama lights kwa mende.
And you
Mm.
Toka mbio jo.
toka mbio. Sahii unaona vile hao makarao walibambwa. Sasa hata ukatokea tu na kamera kwa police station. Ile unasema ni ofisa mgani? You guy wote wanaacha obi. Wote wanaacha obi because unajua wote wako corrupt.
Mm.
So karao hajui nani amekujiwa. Wanataka namna gani hao kamera gani hao you guy.
Mm.
Anaenda kuachilia mpaka raiyaa ziko huko nyuma. Kama kuna mtu a journalist hapa atoke sela haraka, msiniletee maneno. Unaachiliwa bure.
Sitaki maneno.
Mtu ya journalist.
Kamenuka. Kamenuka. Sasa unajua hiyo kutolewa teke
Jo.
Mm.
itafanya pia makarao wataacha kuchukua. As in, watakuwa serious.
Mm.
Kama ulikuwa umezoea kupatiana hongo, sasa huwezi patiana. Ati karao tu amekusimamisha and then umekuja na kaso.
Umeweka kwa driving.
Usiniletee hiyo pesa hapa tafadhali. Usijaribu kuniletea corruption. Weka gari kando. Uko hapo, ofisa ni vile tunakuaga. Usiniambie vile tunakuaga.
Yeah.
Because unajua hajui nani ako kwa hiyo ndae.
Eh.
Anaweza chukua hiyo so and then
Alafu kama ikuwe ni shida.
Hello.
Lete uso.
Iko ni blanda.
Yeah, afu hizo raya jo ujo kupass. I think ni kazi inaendaga training jo. Unajua vile uchukuaga hiyo do haraka jo.
Yeah.
Afu anaendelea na shughuli jo.
Wanakuwaga hivyo.
Lakini mimi nilikuwa nasema
Sinikaa nani anaitwa nani? Mbeshte yetu Polosa. Polosa si unajua ashaitunga nini?
Yeah, unaangalia story ya Polosa.
Ashaitunga karao marisiti.
Nakumbuka ile ya chwani. Ile nipatia na ilikuwa karatasi ama ilikuwa
Yeah, karatasi jo.
Haikuwa risiti jo ya super.
What is it?
Zi ilikuwa namba ya dem jo.
Yeah.
Alikuwa, I think ilikuwa risiti, afu nyuma hiyo risiti jo hakuwa na phone, akaandika namba ya dem. So vile kakarao kalikuja kanini wakainachukuliwa bila kuangalia. So karao alishindwa, hii note ni safi jo, hii. Akaiseti jo ndani.
Kajil.
Yes, nilikuwa nasema jo Israeli fika kejani kwa like inapigia hata dem. Like sasa. Itabidi tupatane.
Wewe ni accomplice.
Jo. Wewe ndio uko unatafuta kutaka kupatia hii jangili.
Ni blunder. And then pia kuna beshte yangu pia. Ile time M-Pesa ilianza kushika. Makarao unajua walikuja wakatoka kwa M-Pesa. Hiyo time M-Pesa ilianza kushika. Hiyo raia ilijaribu kumwambia, alikuwa hana do. Akamwambia, si nikutumie. Usijaribu kunitumia, unataka kuacha evidence. Hiyo alileta noma.
Watakagi hiyo story.
Kumpeleka mpaka kwa M-Pesa. Sasa unajua hizi simama karibu naye. Akasimama mbali, akaambia raia iende itoe. Hiyo raia ilifika kwa M-Pesa ikafunguka. Ilifunguka jo. Sasa watu wanakarao wanatoka kwa huko kona, anakuja kupiga hiyo kona. Wanashinda anakimbiza nini? Kumbe raia iko basi wacha niende.
Akimbiza transaction.
Wacha niende. Tangu hiyo siku you guy wanga wanakutuma na raia ingine. Kama ni kwa M-Pesa lazima uende na huyu. Ndio kama utafikiria ati kutoroka kitu kama hiyo.
Una raha ya kushika. Alafu siku moja jo upate kuna kamoja kako off duty.
Inakuwa
Kalikuwa kamekuja corruption. Umeamua kukimbia na kanaweza kukimbiza bila watu kujua. Yes, unajua hizi nasema kuna raya mob sana hizi ma athlete akinarudisha wagani makarao, si ndio?
Wote ni makarao. Wote wote. Mpaka Kemboi.
Essence ya hiyo waga.
Sina kuwaga tu nini? Unajua wanaenda huko nje kuwakilisha Kenya.
Yeah.
Na si unajua hiyo patriot, na nasikianga mpaka kwa futa. Sana sana mnapeleka kwa masoja. Mfunzo hiyo patriotism you guy. Because mnapewaga hiyo bendera. Unajua bendera ni kama mnaenda war. Mnaenda war you guy. Zile raia za Harambee zilikuwa zinatuambia. Wanapatiwaga hiyo flag wakienda hata kompe. Naona kuna kakarao hapo. Sasa nyinyi ndio mnaenda kuwakilisha Kenya? Chukua na inapatiwa flag you guy.
Yeah.
Mnaenda nayo. So ni better ukuwe karao. Hata ukiwa hata Omanyala ndio alichukuliwa.
Yeah, ni karao, eh.
Alichukuliwa.
So jaraeka Omanyala, unajuaga tu ni if I can survive the first 500 meters before nifikie, unaweza survive.
Ah, uko sawa.
'Cause ile na sasa shida ni hiyo. The first 100 meters atakuwa amekufikia. Hata ukiona tu Omanyala yuko hapo, umeanza kukimbia afu una Omanyala uko like
Hey. Na si atumu hizi za hapa hivi za futa.
Gani hizo?
Si hizi za Nyayo na Kasa. Hizo fracas hapo all the time.
I guy. Kamjaka fulani kanaweza mwangushia mawe pia hapo si. Jo. Alafu sasa ikikami ingine jo, upate jo kamkale original, alafu uanze kukimbia jo, kana kimbia tu na wewe jo. Zile zako za rapture za kuruka viunzi na maji.
You guy.
Anakufikia haraka sana. So I think kuhepa makarao inakuwa hard ikiwa mama athletes. But I think pia itafika level jo makarao wana nini, wanalia. Because hakuna vile corruption itakuwa agreed for politicians alafu makarao ikuwe ni illegal. Yeah, sajua. Yeah.
Haiwezi. Mimi huwaga nawahurumia you guy because every time kila gava ina come, because hii si gava ya first. Ile gava ya Obako, makarao walikuwa wanachukia hiyo gava sana. Kabisa kabisa. The first year kama hii ya sasa ya Ruto.
Yeah.
You guy karao walikuwa wanaogopa mpaka raya. Nakumbuka mpaka walikuwa wanakuonesha direction.
Yeah, ziko na arrest, eh.
Walikuwa wanakuonesha direction. Unataka kwenda wapi? Mimi sijawahi kuchukua hongo, wacha nikuoneshe. You guy walikuwa kama umepotea, ilikuwa ni utumishi kwa wote. Juu walikuwa wanatumikia raya.
Yeah. Raina kupatia life story. Mimi sijaichukua hongo kwa like sijakuuliza.
Yeah.
Because nakumbuka around hiyo time kuna karao mmoja alishikwa. I think ilikuwa ni Ngong Road.
Yeah, nakumbukaga huyo.
Raya zikaanza, huyu anachukua, anachukua. You guy alitoka teke.
Yeah.
Aliye.
Like for some time Country ilikuwa imenini hicho.
Mm.
Country ilikuwa imelainika kabisa.
Imebadilika. But I think sasa nini election zilikam kuonyesha politicians wana need makarao. Acheki. Kuzile time unajua mapolitician wanachukua na need raya.
Mm.
But you guy, when that ka election nukas, you need the karaos to protect you. 'Cause una need kuzirelease. Alafu nafikiria hiyo level you guy huoni ka itafika level karao unajua anatokea kwa sababu mnyonge hana haki.
Mm.
Hana ni juu ya corruption.
You guy, lazima itatokea.
Yeah, jo.
Lazima itatokea. Siku moja tu utaona karao anahojiwa. Unajua hatujai hoji hizi raya. Siku moja utapata journalist tu mmoja anaenda pale Uhuru Highway. Nchi inaendelea namna gani? Wewe ofisa, nchi inaendelea namna gani? Sisi wanyonge ndio tunaonea. Angalia wabunge vile anaiba. Sasa nijaribu kuitisha hii personal mie uone vile nakuja kuchukulia hapa. Aende kwa raya personal. Hebu leta 50 niwaoneshe.
Yes, sisi wametokea.
Wametokea. Sasa yeye anaichukulia ni mnyonge.
Yeah.
And then usisahau zile raya zinabambawa si pia ni makarao.
Yeah, wakati makarao.
Wanakuwa ni makarao.
Mm.
Wale watiaji sasa. Watiaji kabisa.
Wale watiaji. So kuna kugana ka negotiation kama hii ya juzi kulikuwa na ka negotiation. Lusinieke pingu sasa nifanya namna gani? Raya juu haitaki kujua. Inamweka tu pingu kiraya.
Ile ni bamaga ni ile. Ulicheki ile kuna karao kamsapere kali Chicago. Hizo siku za corruption. Sijui kalitolewa kwa bush. Tolewa kwa bush, nilikuwa nimeenda show. Nilikuwa nimeenda show.
Alikuwa anapotea.
Nilikuwa nimeenda show. Ila kanawekewa pingu jo.
Yeah. Juu wenyewe makara wa traffic kwenda wapi cho?
Yes. Si ni saa alikuwa jitetajo ni bush jo.
Hawa highway.
Sini kwa bush.
Alafu unajua sasa shida ni vile hii raia husema katika raha kiluzile kirauni ni kama amekuwa raia.
Ni raya.
Sasa I don't think uko allowed kuwa umevaa kama una ndesho.
Mm.
But
Hauko allowed, but wanaingiaga na aiekagi chini. Akitoa tu inakamigi hapa you guy.
Mm.
Immediately, yeah?
Immediately. So ukitaka karawa kuepeshe mpaka mahali unaishi, kachukue tu na utoke mbio.
Mm.
Chukua tu hiyo kofia na utoke teke.
Ataruka viunzi na maji.
You guy hataruka viunzi na maji.
Akikuhepesha. Yeah.